Shalom, shalom mtu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wema wake, rehema zake na neema zake. Mungu amekuwa mwaminifu, amekuwa mwema kila siku na kila saa. Tunamshukuru Mungu sana kwa upendo wake wa milele usiopungua, usioongezeka, ulio uniform. Tunamshukuru Mungu kwa kila hatua ambayo anatupa kusogea, na chochote kwenye huduma hii ni chanda cha Mungu, ni kidole cha Mungu. Chochote kwenye huduma hii ni matokeo ya rehema na neema za Mungu. Mungu ni mwaminifu sana, Mungu ni mwaminifu sana. Hivi karibuni tulikuwa na neema ya upanuzi wa hema na tulimaliza upanuzi wa hema, lakini tukabaki na kero moja kubwa ya kuhusu parking, eneo la kupaki magari. Tuna parking lakini zimezidiwa na wingi wa magari, magari mengi yalikuwa yanakaa barabarani. Na kama ulikuwa umekata tamaa ya kuja na gari yako, basi nina habari njema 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 kwako. Hakika neema iliyozidi, unabii wa mwaka wa neema iliyozidi, unabii huu umezidi kutimia na kuwa halisi kwenye maisha yetu na kwenye huduma yetu. Mungu ametuona na ametupa eneo lingine kubwa kabisa kama unavyoliona hapa. Ni eneo ambalo litatusaidia sana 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 kupunguza jamu ya magari pamoja na kero ya parking. Kama kuna mtu alikuwa amekata tamaa ya kupaki gari na kuamua kuacha gari nyumbani na kuwa anakuja ibadani bila gari yake, sasa ninakukumbusha Bwana amefanya, Bwana ametuona, tumepata eneo hili unaloliona hapa. Ni eneo ambalo liko kiusalama mno mno mno, na liko hapa hapa kwenye huduma, kwenye hekalu la Mbingu Duniani. Unapaki tu alafu hatua 3 4 unaingia madhabahuni. Eneo hili kama unavyoliona ni eneo ambalo limezungushiwa ukuta, fence kabisa, na ni fence ya kudumu na ni ukuta mrefu kabisa kama unavyoona. Hakuna mahali pa kupita isipokuwa kwenye geti lake la kutokea, na mlinzi wa magari yupo kama kawaida. Utakuwa unaingiza gari hapa, utamkuta kiongozi anaongoza parking, kwa maana ya mlinzi wetu wa masuala ya parking magari pamoja na pikipiki. Atakuelekeza namna ya kupaki, atakuongoza katika kurudi reverse, atakuongoza katika kuingia na kutoka, na kwa ubora na kwa uzuri kabisa kila mtu atakuwa anapaki gari yake katika mazingira tulivu na katika eneo tulivu. Karibuni sana sana sana. Usiache usafiri wako nyumbani tafadhali. Eneo ni kubwa, eneo ni kubwa na ni salama, ni ndani ya fensi, ni ndani ya fensi kabisa, ni ndani ya fensi kabisa, ndani ya ukuta mzuri na imara na strong kabisa, ndani ya geti kali. Gari itakuwa inaingia, na mara baada ya ibada kumalizika utatoka ukiwa na uhakika wa usafiri wako kuwa salama, na kuhakikishia kwa hapa, hata kama gari yako haina milango kabisa, kila kitu kitakuwa salama. Hata kama milango haifungi hapa, kila kitu kitakuwa salama. Mungu ametupa hapa kwa ajili ya kupaki na kuweka gari zetu hapa kwa ajili ya usalama na ubora. Kwa hiyo ukiwa ndani ya ibada, amini kabisa kwamba gari iko ndani ya nyumba yake salama kabisa, na utatoka ukiwa salama na utaingia ukiwa salama. Na kusihi sana wewe na rafiki na rafiki na rafiki, msiache magari nyumbani. Mungu ametuona, ametupa eneo. Hakika 2021 ni mwaka na umekuwa ni mwaka wetu wa neema iliyozidi, na hakika huduma ya Mbingu Duniani hapa Arusha imekuwa ikifunikwa na rehema na neema za Mungu, na chochote kizuri kwenye huduma hii ni kazi ya rehema na neema za Mungu. Hatuna mahali pa kujiinulia, lakini tuna mahali pa kumuinua Kristo. Imetulazimu kupungua ili Yesu Kristo aweze kuzidi. Yesu, tunakushukuru si tu kwa upanuzi wa huduma, lakini tunakushukuru kwa neema na rehema ambazo zinazidi kuwa dhahiri kwenye maisha yetu, na hatimaye umetupa mahali pa kupaki gari. Kama huna gari, basi jiandae, Mungu atakuonekania, utakuwa nayo, kwa sababu gari sio anasa, gari ni nyenzo ya ufalme. Karibu sana Mbingu Duniani. Ibada zetu ratiba iko pale pale. Ibada zetu ni kila Jumatano saa 9 alasiri, kila Ijumaa saa 9 alasiri, na Jumamosi asubuhi tuna ratiba mpya ya Jumamosi. Jumamosi ibada inaanza asubuhi saa 3 kasoro mpaka baadaye. Tunakuwa na muda wa kutosha kujifunza neno, tunakuwa na muda wa kutosha watu Kufunguliwa na kutendewa na Mungu, na ni ibada ya watu wote Jumapili kuanzia asubuhi ndani ya hekalu la Mbingu Duniani hapa hapa Ngulelo, Arusha, Tanzania. Jumapili ratiba yetu ni ile ile, ni ibada ya ushirika wa meza ya Bwana Jumapili kuanzia saa 9 alasiri jioni, saa 9 alasiri jioni Jumapili tunashiriki meza ya Bwana kwa ajili ya uhuru na kulazimisha watu wa Mungu kuishi maisha ya kiungu yale waliokusudiwa na Baba. Kumbuka 2021 ni mwaka wetu wa neema iliyozidi. Kumbuka mbingu duniani ni maisha ya kiungu hapa hapa duniani, na ni rehema na neema za Mungu ndizo zinazowezesha kila kitu. Karibu, njoo na usafiri wako, paki sehemu salama kabisa. Toka ibadani utachukua usafiri wako ukiwa salama. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Kumbuka kutembelea YouTube account yetu ambayo ni Mwalimu Onesmo TV, MWL TV, MWL Onesmo TV. Subscribe, comment, toa ushauri wako pale, lakini pia kuna website, kuna page za Facebook na kule Instagram. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Karibu Mbingu Duniani, karibu kwenye shuhuda zako. Umebarikiwa katika jina la Yesu.